Mambo vipi rafiki yangu pia ambaye unafuatilia chaneli hii hapa kwa uzuri kabisa, njoo nikukaribisha katika maswali mbalimbali pia ya kimichezo. Mara baada ya pambano la watani wa jadi kutokuchezwa katika uwanja Mkapa Dar es Salaam, ulikuwa ni mchezo mwingine muhimu kabisa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pia watu walifanya maandalizi makubwa sana, watu walitumia gharama zao kutoka maeneo mbalimbali kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia kipute hicho, lakini isivyo bahati kutokana pia na mabadiliko mbalimbali pia kanuni ambayo awali taarifa ambayo ilitoka TFF na bodi ya ligi kupitia pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo walisema kwamba walifahamisha timu zote mbili kwamba mchezo basi hautakuwa saa 11, badala yake pia utachezwa saa 1 za usiku. Lakini sasa nimekuambia kwamba maandalizi ambayo aliyafanya Baraka Mpenja, huyu ni mtangazaji maarufu kabisa wa Azam, ambapo yeye kwa upande wake alijiandaa vya kutosha kwa ajili ya kueletea mtanange huu mzuri kabisa wa kuvutia. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika yafuatayo kuhusiana na hiyo habari ambayo imetokea. Pia nikufahamisha kile ambacho amekiandika Baraka Mpenja. Ameandika hivi Baraka Mpenja: jana hiyo kwa Benjamin Mkapa, watani wa jadi Simba na Yanga, imebaki historia tu. Nilipiga kaunda suti matata na raba kali aina ya Air Force kutoka kwa hiyo moja kati ya kampuni ya mavazi ambayo inampa yani ya nani hilo duka la nguo, sawa. Alafu kuna mtu anatokea eti mimi ni mshamba, sijui kutupia pamba, kwani hapo nimetupia mahindi kama sio pamba? Sawa, ameuliza kabisa Baraka Mpenja akiwauliza watu ambao tayari walishaanza kukosoa uvaaji wake, akasema kabisa oh, hapo hujatupia pamba. Sasa naye pia akauliza, je, hapo ametupia mahindi kama hajavaa pamba? Kwa sababu tunavyofahamu ni kwamba nguo zinatengenezwa pia kwa pamba, si ndio? Sasa akawa pia anawaambia wakosoaji wake ambao wamekuwa na tabia pia ya ukosoaji mara baada ya kujiandaa vizuri sana pale kwa Mkapa kwa ajili ya mchezo huo mzuri kabisa. Sasa nikwambia kabisa, akaandika kwamba watu wangu mna lipi la kunijuza leo? Akauliza hivyo. Sawa, Baraka Mpenja akaandika hivyo. Sasa nikwambie comments za watu mbalimbali ambao wame comments kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kwa maana ya kwamba mara baada ya hiyo post ya Mpenja, huyu mtangazaji wa Azam, kuna watu mbalimbali pia wakaandika comments mbalimbali. Huyu kaandika watu wa Ramadhan, kaandika kaunda suit 12,000, raba 5,000, jumla 17,000, alafu akaweka emoji ya kucheka. Hasani Para, tunaendelea kusimamia sheria kukwepa aibu. Nyaturian, sio kwa kosi lile la jana. Ameandika kikosi, sijajua kwamba ni kikosi gani, sijajua, lakini pia hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu mbalimbali ambao wameandika. Lakini kuna huyu anaitwa Araka ya Worldwide ameandika kwamba maiti alikimbia na sanda. Sasa sijajua kwamba maiti ni nani ambaye amemkusudia yeye katika maoni haya pia ya Baraka Mpenja katika mchezo wa ambao ulikuwa uchezwe jana lakini pia ukuchezwa, sawa. Yaliyotokea pia yote sawa, lakini pia kuwapiga mabomu watu wanaodai haki yao inauma sana. Huyu kaandika kwamba kwa hiyo sisi tuliotabiri kikosi cha Simba na tukakipatia utatusaidiaje? Huyu kauliza hivyo, sawa. Lakini Yanga wako sahihi, sema ilihitajika hekima kidogo kwa ajili ya taswira ya nchi na furaha ya mashabiki. Sema ndio hivyo, siasa kwenye mpira ni uongo, lakini pia kwenye mpira bongo nyoso. Sawa bwana, hii ni kauli ambayo watu wengi wameweza kuizungumzia hivyo ya Baraka Mpenja. Hii ni HTM TV,